Kwa sasa tunafahamu kwamba kila timu inaendelea kuboresha yale maboresho ambayo huenda kwenye msimu uliopita mambo yalikwenda ndivyo sivyo, ama kuna baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu waliokuwepo msimu uliopita basi wameondoka ndani ya klabu. Ni lazima upate wachezaji wengine ambao wanakuwa na uwezo unaofanana ama wana uwezo mkubwa zaidi. Mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wameweza kusajili baadhi ya wachezaji ambao kuna wengine wameshatambulishwa, lakini pia kuna wengine ambao bado hawajaweza kutambulishwa. Lakini hapa nina orodha rasmi ya wachezaji ambao tayari wameweza kutambulishwa na wale wachezaji ambao hawajatambulishwa lakini tayari wameshasaini kandarasi ndani ya klabu ya Yanga. Na mimi hapa nitakwenda kukupatia taarifa juu ya wachezaji ambao tayari wapo au tayari wameshasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Nitakwenda kukupa orodha rasmi ili uweze kufahamu. Lakini kikubwa, kabla sijaweza kukupatia taarifa hii kiundani, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa baadhi ya wachezaji ambao tayari wamesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Musa Balakonte tunafahamu tayari ameshatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga, ametokea ndani ya klabu ya CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Tunafahamu nafasi ambayo anacheza ni kiungo mkabaji. Conte tunafahamu ni kiungo mwenye nguvu, anayecheza kwa nidhamu na mwenye uwezo mkubwa wa kukatiza mipira. Ana uwezo wa kusoma mchezo na kutuliza pressure kwa wapinzani na kulinda safu ya mabeki kwa umahiri mkubwa. Faida kubwa ambayo wataweza kuipata Yanga kuelekea msimu ujao, atakuwa nguzo muhimu kwenye eneo la kati, hasa katika mechi kubwa za ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara, akisaidia kuleta uwiano katika ulinzi na mashambulizi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga tunafahamu ni Offen Chikola. Tunafahamu ametokea ndani ya klabu ya Tabora United, nafasi ambayo anacheza ni winga ya pembeni kulia pamoja na kushoto. Tunafahamu msimu uliopita aliweza kufunga mabao 7, lakini pia akisaidia kutoa mabao, yani pasi za mabao 2. Lakini pia msimu tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye ana kasi, lakini pia ni mbunifu na ana uwezo mkubwa wa kupenya kupitia upande wa kulia, lakini pia ana jicho la pasi na uwezo wa kumalizia nafasi. Faida kubwa ambayo ataweza kuipata Yanga kuelekea msimu ujao, tunafahamu ataongeza ushindani kwenye winga, lakini pia kuleta nguvu mpya kutumika kama silaha ya kushtukiza dhidi ya mabeki wa timu pinzani. Lakini pia mchezaji mwingine ni Abdulnasir Mohamed Casemiro. Huyu tunafahamu ametokea ndani ya klabu ya Mlandege. Nafasi yake anacheza nafasi ya kiungo. Anajulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kupokonya mipira na kuendesha mashambulizi kwa haraka zaidi. Amekuwa na umakini mkubwa akifananishwa na kiungo Casemiro kutokana na uwezo wake wa kukaba na kupiga pasi ndefu. Kwa upande wa klabu ya Yanga tunafahamu watapata faida kubwa kwa sababu bado ni mchezaji kijana na mwenye njaa ya mafanikio. Ataongeza kitu kwenye eneo la katikati, lakini pia atakuwa ni mrithi mzuri wa muda mrefu kwa wachezaji waliopo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Celestine Ecua. Mchezaji huyu ambaye tunafahamu amesajiliwa kutokea ndani ya klabu ya Zoman, lakini pia msimu uliopita alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya ASEC Mimosas kwa mkopo. Ni mshambuliaji mwenye nguvu na ana uwezo wa kumiliki mpira na kuunganisha viungo na pia ni mwepesi kwenye box. Yanga kwa upande wa msimu ujao watakuwa wameongeza chaguo zuri zaidi, hasa ukizingatia uwezo wake wa kucheza kama target man na pia kufunga kwenye nafasi ambayo unaweza kusema kwamba hawezi kufunga, lakini kwa mchezaji huyu anakufunga. Hiyo ni moja ya sifa yake kubwa ambapo kwa upande wa klabu ya Yanga wataipata. Lakini pia mchezaji mwingine ni Lassine Kouma. Mchezaji huyu ambaye ametokea Stade Malien ni kiungo mshambuliaji, ni playmaker mwenye nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza, lakini pia ni mpigaji mzuri wa kupiga pasi kwa usahihi zaidi. Ni mmoja mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga, lakini pia ana uwezo wa kufunga foul. Lakini pia mchezaji huyu anatabiriwa kwamba atakuwa ni mrithi mzuri kwa upande wa Stephane Aziz Ki ambaye amejiunga na Wydad Casablanca, lakini pia atasaidia kuongeza mashambulizi na kuongeza ubunifu katikati ya dimba. Mchezaji mwingine ni Mohamed Doumbia. Tunafahamu huyu mchezaji amekaa muda mrefu bila kuwa na timu. Ni mchezaji ambaye kwa upande wake ni mchezaji ambaye alikuwa huru, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini pia ni hodari na ana uwezo wa kutuliza mchezo na kusambaza mipira kwa usahihi. Kwa upande wa Yanga watakuwa wameongeza kitu kwenye eneo la katikati kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa huku ambako ametoka. Mchezaji mwingine ni Andy Boyel. Mchezaji huyu ambaye ametokea Sekhukhune United ya kule Afrika ya Kusini ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na uwezo mzuri zaidi. Msimu uliopita aliweza kufunga mabao 6 kwenye upande wa ligi kuu ya pale Afrika Kusini. Taarifa ambayo ipo ni kwamba mchezaji huyu amejiunga na Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini pia kukiwa na kipengele endapo Yanga wakavutiwa naye zaidi, basi watakuwa na uhuru wa kuweza kumsajili. Lakini pia mchezaji mwingine ni Abubakar Nidha Osmani Ninju, mchezaji huyu ambaye ametokea ndani ya klabu ya JKU, lakini pia anataja kwamba bado licha ya kuto kusajiliwa mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Yanga inataarifiwa kwamba tayari amesha saini mkataba, licha kwa upande wa Azam wanasema kwamba wana mkataba naye mchezaji huyu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara.
Mchezaji huyu ambaye kwa upande wa klabu ya Yanga wamepanga kumtambulisha mchezaji wa mwisho kabisa. Tunafahamu ana uzoefu wa ligi kuu Tanzania bara na ana uwezo mkubwa, amesaidia sana ndani ya klabu ya Simba kwa miaka kadhaa ambayo ameitumikia klabu hiyo. Kwa upande wa Yanga watakuwa wameimarisha zaidi kwenye upande wa safu ya ulinzi, kuwa na mchezaji kama Chadrack Boka pamoja na Mohamed Hussein kwenye eneo moja. Hii inawaleta Yanga kuwa na uimara mkubwa zaidi. Ya maana kwamba hiyo ni orodha ya wachezaji 9 ambao wanataja kwamba tayari wameshasaini kandarasi ndani ya klabu ya Yanga na muda wowote wataendelea kutambulishwa ndani ya klabu hiyo. Je, una maoni gani juu ya usajili huu kwa upande wa klabu ya Yanga? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.